50 million people suffer from epilepsy. Depression haunts and hurts 150 million people. Almost 3,000 people commit suicide every day. In low and middle income countries, 75% of people do not get the mental health services they need. To reduce this huge gap, WHO developed the Mental Health Gap Action Programme, or mhGAP, in 2008. Services like the Cape Mental Health Project in Cape Town, South Africa, which offers care for children with intellectual disabilities.
We provide training to in basic, call it basic physiotherapy, seating, positioning, feeding the children. That can be put in place. Those are skills that can be acquired.
This is my daughter Tara. She's intellectually disabled. When I started working with the cerebral palsy children, you just have a kind of a bond. Each child responds differently, but if you know how to bond with that child, it's just beautiful. It's just all comes together and you will know exactly what to do exactly at the right time.
Low-cost suicide prevention programs like Sneha's are now being initiated in other parts of India, China and Sri Lanka. The Schizophrenia Research Foundation, or SCARF, is also based in Chennai in South India. A WHO collaborating centre, SCARF provides care for a range of chronic mental disorders.
My name is Suresh. I'm working as a manager in a public limited company in the Department of Quality Assurance. My case manager, she maintains my records. I tell her about my problems. She discusses with the doctor and they give me some medicine. And I'm normal now, thanks to my doctors.
The cost of providing basic care for these priority conditions is as low as $2 per person per year in low-income countries.
They didn't ask to be here, they didn't ask to be like this, so they can't say, I need your help, so I'm giving my help to them in the best way that I can.
好了，也就是说基本上恢复的好了，这心里确实就是说这个月是相当好的，这就是。
There is no health without mental health.
Karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Leo tunazungumzia magonjwa na matatizo ya akili. Kumbuka siku yenyewe iliadhimishwa Jumamosi wikendi iliyopita, na leo ili kuweza kutupa mtazamo na sura kamili ya swala lenyewe amejiunga nasi hapa studio Dr. Josephine Atieno, yeye ni daktari kutoka hospitali kuu ya Kenyatta, na pia Dr. Catherine Siengo, yeye anatoka kwenye Wizara ya Afya, na Samuel Boio ambaye anaishi na hali hii. Wote wamekuja hapa kutupa mtazamo wote wa swala zima la magonjwa na matatizo ya akili. Pengine tukianza na wewe Samuel, ukilivyoiona pale ile ripoti na jinsi shirika la afya ulimwenguni wanajaribu kuhakikisha kwamba watu wanaishi maisha ya kawaida hata wakiwa na matatizo ya aina hii, unahisi vipi?
Okay, ukiwa na ugonjwa wa akili, maisha inakuwa ngumu sana. Kwa sababu hata community inakuchukulia vile wewe huwezi function. Yeah.
Kivipi?
Unasema ukigonjeka akili, now you stop being functioning as a normal person. That is only the challenge that is most disturbing.
Sasa tatizo wewe unaliona wapi zaidi zaidi katika jamii?
Ni jamii yenyewe haijaelewa kwamba ugonjwa wa akili ni kama ugonjwa wowote ule, ndio. Kwa hivyo inakuwa vingumu kwao kuamini, ndio. Yeah.
Naam, Dr. Siengo, mumetangamana na Samuel kwa muda mrefu, si mara ya kwanza mnakutana, mmeweza kushirikiana kwa njia moja au nyingine. Kwa mtazamo wako, je, tunafahamu uzito wa magonjwa na matatizo ya akili katika jamii?
Hapa nchini Kenya, tatizo la magonjwa za akili Ni shida kubwa sana kwa sababu jamii bado hawajaelewa hiyo ugonjwa. Unapata kwamba mtu tabia yake ikibadilika ama mawazo yake ikibadilika, ile kitu ya kwanza watu watampeleka kwa mganga, na itachukua muda mrefu ndio waweze kuelekea hospitali. Na yet tunajua kwamba mtu akienda kwa hospitali haya magonjwa yako na matibabu na mtu anaweza kuishi maisha ya kawaida. Yes.
Na matibabu yenyewe ni vipi? Mtu anapewa dawa ama lazima uwe hospitali kulazwa, ni vipi?
Matibabu ni aina tofauti kulingana na ile ugonjwa mtu ako nayo na kiwango ya hiyo ugonjwa. Inaweza kuwa kama si ugonjwa haijazidi sana, inaweza kuwa ni ile mawasiliano ile tunaita counseling. Kama imezidi itabidi pia counseling iwe na madawa pia iwe, na hata kuna zile zinakuwa zimezidi zaidi, inapata mtu afanywe ile treatment inafanywa kwa theater ya kusisimua akili na ile tunaitwa electroconvulsive therapy. Na kuna wengine watahitaji kutibiwa wakiwa wamekuwa wamelazwa, na kuna wengine wataweza kutibiwa kutoka nyumbani.
Na bei yake je ni vipi?
Bei ni ghali kidogo kwa sababu hata tukiangalia zile mahospitali za serikali unapata kwamba kuna madawa zingine zenye hawana. Kwa hivyo itabidi utaona daktari kweli, lakini kuna madawa zingine utaenda ununue nje na inagharimia. Unapata kama mtu anataka atumie zile madawa zenye hazina ile madhara nyingi, utapata hata wengine watahitaji kutumia kama shilingi 200 kwa siku, na hiyo ni pesa nyingi kwa Mkenya wa kawaida. Kwa madawa peke yake, hujaweka chakula, hujaweka kulipa nyumba, 200 kwa siku, hiyo ni pesa nyingi.
Naam. Dr. Josephine, kutoka kwenye hospitali ya kitaifa, hasa hasa mnatoa huduma za vipi? Manake wengi wanajua kwamba ukiwa na matatizo na magonjwa ya akili unakwenda Mathare.
Wengi hujua hivyo kwamba ukiwa na ugonjwa wa akili, nasikia wengi wanasema kama ako na ugonjwa wa akili apelekwe Mathare. Lakini hata katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta bado mtu anaweza pata uponyaji kwa sababu bado kuna dawa mahali pale na kila mtu anaweza faulu. Kwa hivyo mtu asiogope, wote ambao kuna tatizo kama hilo, karibu katika hospitali yetu kuu ya Kenyatta na utapata matibabu kamili.
Na matibabu yenyewe pia pale yanatolewa bure ama yanalipiwa kwenye hospitali ya Kenyatta?
Umejua katika venye tuko katika nchi yetu saa hizi, utapata mengine unayapata bure, lakini mengine pia utayagharamia, lakini pia utayagharamia katika pesa mingi. Utapata jinsi ambavyo utajisaidia.
Naam. Dr. Siengo, pengine tuje kwenye swala la sera. Je, kama wizara mna mipango yote ya kujaribu kuwasaidia watu ambao wana matatizo magonjwa ya akili waweze kuzipata hizi dawa kwa bei ndogo sana ama hata bila bei yoyote, bila malipo yoyote, ili mtu aweze, manake kama alivyosema Samuel, unahangaika kwa siku, kisha unapata pesa ya kununua dawa za leo peke yake, kesho itakuwaje? Naam.
Ya, ni kweli hiyo ni swala muhimu, na unapata kwa zile mahospitali kuu tatu, tukiangalia Mathare National Teaching and Referral Hospital, ile kawaida watu wanaijua kama Mathare Mental Hospital, ukiangalia Moi Teaching and Referral Hospital na ukiangalia Kenyatta National Hospital, utapata hizo mahospitali ziko na zile dawa mpya mpya zenye madhara, side effect, ile madhara inatokezea sio nyingi, na hiyo ndio unapata mtu anaweza kuwa anazitumia na anafanya kazi, na ukimwangalia utajua anameza dawa. Lakini kwa mahospitali nyingi za serikali unapata ni zile za bei ya chini, zile ziko mtu akitumia pengine atasikia usingizi, hataweza kufanya kazi. Kama ni mama anashindwa kuangalia watoto. Ni kweli ugonjwa itatibika, lakini utapata maisha yake haiko vile inastahili. Na ningependelea, unajua sasa vile national government sasa inaangalia zile national hospitals, unapata zile mahospitali zingine zimeenda kwa county. Ni vizuri kile county iwe na madaktari wenye wanaelewa shida za akili, ndio waweze kuwapea ile mawaidha, ile dawa wanafaa wanunue. Na ni vizuri watege pesa because tunasema kwa kizungu tunasema there is no health without mental health. Kwa hivyo hata kama uko na theater unatibu zile magonjwa zingine zote, na yule mgonjwa ako na ugonjwa ya akili, unapata Yeye hataweza kupata ile matibabu inahitajika. Kwa hivyo ningesema pia ma counties pia wao washikilie ile jambo, waweke maanani, na tungependelea tukiendelea hivi serikali iwe inaweza nunulia wananchi hizo dawa zote, wawe wanazipata bila kulipia. Ama vile tunasema NHIF iwekwe kiwango ya kwamba hata mwenye afanyi kazi anaweza kulipiwa na apate hizo dawa.
Kulipia.
Hiyo ndio itakuwa suluhisho nafikiria.
Naam. Samuel, katika kila siku ombi lako ni nini? Kipi ambacho ungeomba kifanyike ili watu wanaotatizwa na magonjwa ya akili waweze kupata usaidizi katika jamii, kuanzia nyumbani tu kwenyewe?
Okay, ile kitu ya kwanza ni wale wako na ugonjwa wa akili wanakujikubali, wanajikubali. Alafu hizi hospitali ziwekwe, Ministry na Ministry of Health wa stock hizi dawa za second generation ambazo hazina madhara, ambazo zitawasaidia. For example, mimi nimelazwa Mathari mara 10, na once you get there inside kuna madawa. Most of the people who has the same predicament kama mimi, they can't afford the medicine. So there is a lot of effect. So I'm requesting all the Minister of Health, they stock the hospital with the second generation drugs, yeah, dawa.
Dawa. Na je, jamii kuanzia nyumbani, jamii tubadilishe mtazamo kivipi?
Jamii nao wakupende, wa create that, wakusupport. Kama hata wewe ni mgonjwa, they take care of you. Kama anaonanga watu wengine kama ni huko Mathare, unaona mtu tu hako vibaya sana lakini wamemdump huko. Kwa hivyo jamii na community outside there naweza waambia, mkiona huyo mtu amegonjeka, mpende, kaa karibu na yeye, utajua matatizo yake. Lakini sio kumushun, si kumwambia amegonjeka. Hata nakumbuka kuna mwingine tulikutana, rafiki yangu, tulikuwa tunatembea tu katika Mathare Hospital. Tulipokuwa tukitembea, kulikuwa na patient, alikuwa the outpatient, alikuwa anatarajia kuona daktari. Akasema, hey, mtu akigonjeka akili anaisha kabisa, anakuwa yeye ni boga, ni cabbage. Wasiwe na hiyo mtazamo, a mental patient is like any other disease. So you community out there, ujue huyo anaweza kuwa ni mama yako, your brother, anaweza kuwa pia ni sister yako. So we are normal human beings. Yeah.
Naam.
Yeah. We have feelings like any other, and we won't even, we have goals we can achieve despite being a mental patient. Yes.
Naam. Dr. Josephine, unaposikia kilio chake, muna mikakati gani ya kuelimisha jamii kuhusiana na kuwakubali watu wanaotatizwa na magonjwa ya akili?
Hakika unaweza pata kwamba mtu ni mgonjwa wa akili katika jamii, na unapata wengi hao husema kwamba mtu akiwa amegonjeka akili, mseme kama reserve, anaambiwa anafukuzwa home, anaambiwa kwamba aende sokoni akaokote vitu, unapata anajisaidia ati ndiye anakula. Lakini hilo si kitu muhimu. Inafaa watu ambao wamegonjeka maugonjwa kama hayo ya akili tuwalete karibu na sisi, tuwaongeleshe, kwa sababu hakika hao pia ni wanadamu kama sisi, na wanataka upendo, wanataka tuangalie hata katika afya yao, tuwaoshe, tuwashughulikie. Wengine utapata ni kitu kidogo tu inamsumbua akili, labda ni aliwaza sana. Mwingine pia unapata kwamba ile mambo amepitia magumu ndio imemleta katika hali kama hiyo. Kwa hivyo wanaweza pata usaidizi wakati ambapo tumewaleta karibu na sisi. Yeah.
Naam, Dr. Siengo, pengine kutoka upande wa wizara, je, mikakati ni ipi ya kuhakikisha kwamba jamii ina elimu, pengine hata kuanzia kwenye shule, kuna miradi yoyote ya kuhakikisha kwamba watu wanaelimishwa kuhusu matatizo ya akili hasa kuanzia shuleni, ndio watu wakiwa wanainukia unaona kwamba ni kitu cha kawaida? Maana mama anaweza kuwa na tatizo lile na haina maana kwamba mtakimbia nyumbani kwa sababu mama yuko na matatizo yale.
Kwa Wizara ya Afya kuna ile mental health policy yenye iko karibu kupitishwa, na kwa hiyo policy Itabidi sasa county governments na national government wawe wanaweza shughulikia ku prevent hizi magonjwa na si hata kutibu peke yake. Na hiyo itabidi tuelimishe jamii ni vitu gani kwa wazazi wanaweza fanya mtoto akiwa mdogo kumfanya apate ile tunaita self esteem, kumzuia kupata ile ugonjwa ya wasiwasi ile tunaita anxiety. Na pia kwa shule ni walimu watafanya nini, ni programs gani ile tunaita social skills wanafunzi wafundishwe. Pia wanafunzi wafundishwe wasikutumie madawa ya kulevya because pia hiyo inachangia. Madawa ya kulevya, pombe, hizo pia zinachangia. Wanafaa waelimishwe kutoka shule kwenda hata primary hata secondary. Na pia kijamii tuwafunze hata watu wazima ni vipi utaangalia maisha yako kwamba utaavoid ile stress, unapanga kazi yako vizuri, yenye uwezi zuia unaipeleka kwa Mungu, yenye utaweza kubadilisha unabadilisha. Na ni vizuri tena kwa matibabu pia tuangalie kwamba watu wote wanapata ile matibabu wanahitaji. Tunajua kwamba tumeona hivi karibuni wa MPs wanasema wanataka pia akili zao ziwe zinashughulikiwa wakitoka kwa bunge.
Naam. Naam.
Na kama wao wanaona hiyo iko maana kwao, pia wanafaa waone iko maana kwa wananchi. Na tunasema kwamba afya ya akili si sawa na ugonjwa ya akili. Kama mtu ako na afya ya akili, itamaanisha huyu mtu ataweza kushughulikia kazi, aweze kucontribute kwa community yake, aweze kuwa ana uhusiano mzuri na watu wale wengine, na aweze kuwa matatizo yake ikikuja, kwa sababu maisha lazima iwe na matatizo, ataweza kuyatatua. Kwa hivyo si lazima tungojee kutibu. Ni vizuri tuhakikishe kila mtu ako na good mental health. Na hiyo itawezekana tukifanya ile promotion. Kwa hivyo wale wabunge wanaweza kuwa wanapata hii discussion, waelewe kwamba wakijipigania afya yao ya akili, pia wapiganie afya ya jamii zao na wale watu wameleta kwa bunge, na county governments wachukulie hiyo maanani. Tunajua kwamba mtu akiwa na good mental health ataweza hata kufanya biashara. Vile mwenzetu hapa anasema, yeye wakati ako sawa anafanya kazi kama yule mtu mwingine. Asipopata hizo madawa na counseling akingojeka, itabidi alale hospitali. Na watu wengine hata wanalala mwezi moja, miezi mbili. Hiyo ni umekaa hospitali, ufanyi kazi, upati pesa yoyote, familia yako haipati pesa. Kwa hivyo kama tunataka development na kuachieve ile tunaita Vision 2030, lazima tuhakikishe Wakenya wote wako na ile good mental health.
Naam. Samuel, wewe katika kila siku unawaeleza vipi familia yako, pengine mke wako na ndugu zako wa karibu, unawaelezaje kwamba mkiniona katika hali hii munisaidie nifanye kitu fulani?
Okay. Kitu ya kwanza, hata mimi mwenyewe nilijielewa. Tunapo interact na madaktari sana sana, I gather the information, the knowledge they have. Wananiambia if you feel this way, you feel anxiety, you feel you are sad, sometimes you feel you are so high, wewe tutembelee utuambie. So what I do me to cope with this condition, I keep my drugs as a priority. And I'm assured once you take, and also the counseling, once you take them, you don't have that fear or stigmatization that you will get soon quickly. Yes, you will get sick quickly.
Okay.
Yeah, you will not relapse. So taking medicine, dawa kwanza ni ya muhimu sana.
Dawa kwanza unywe, upate ushauri.
Hata bibi yangu kwanza most of the time ananikumbusha, have you taken your medication? Even there is an, I usually say, yeah, I'm about to take. Do you know I'm made of drugs? That is what usually it takes. Then I usually take them. Yes.
Naam. Dr. Josephine, tufungie mjadala. Ujumbe wako kwa watu.
Ujumbe wangu kwa watu kwamba wasihofie, kwa sababu kuna dawa na mtu anaweza pona, na wajipe moyo mahali popote walipo. Na mtu akiwa amegonjeka kiakili, wasimweke nyumbani, wasimtenge, wawe karibu na yeye, na hasa Mungu wetu pia husaidia, Mungu wetu pia huponya. Kumwombea, kumweka karibu, kumpeleka hospitali, na wasimtenge, wasimfukuze kwenda sokoni, Mumweke karibu nanyi, mumtunze vizuri na Mungu wa uponyaji atamponya.
Okay. Shukran sana. Ni Dr. Josephine Atieno kutoka hospitali kuu ya Kenyatta, na wamejiunga nasi pia Dr. Catherine Siengo kutoka Wizara ya Afya na Samuel Boyo ambaye anaishi na hali hii. Ni imepita miaka mingi, lakini amejua jinsi ya kuweza kuishi katika hali hii na kuweza kuendelea na maisha ya kawaida, maana yeye anaendelea na biashara zake za kila siku hata akijua kwamba wakati mwingine anatatizwa na hali kama hii. Shukran sana umeweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana katika siku ya leo. Tumezungumzia matatizo na magonjwa ya akili baada ya maadhimisho ya kimataifa yaliyofanyika siku ya Jumamosi. Asante sana kuwa nasi, tupate pia kwenye YouTube wakati wowote. Kwaheri.